Tulia, unalialia nini? Kwani kuna mtu anakuitisha rent? Hii si mara ya kwanza. Unajua nilikuwa nimefuata dada yako nikafikiria labda kumbe huko hakuna kitu. Upo mfumbe sisuche. Naona hakuna mtu anakudai rent. Vivian, unalia nini? Kuna mtu
Mama, si unaona, si nilikwambia?
wewe naye unafuata fuata mtu mpaka huko na unakuja na mtoto.
Jesus Christ.
Ah.
Oh my God.
Mbona unaleta mtoto huko? Huoni kama unaharibu mtoto?
Mr. Kombo,
Eh.
when will you grow up?
Wapi?
Vivian, you? Oh God. You can't even believe this. Why are you so ignorant and careless? When will you stop this wickedness?
Eh?
You disappoint me. Yaani hata huoni aibu wewe. Unafanyia huu mtoto nini sasa? God will never ever forgive you. Your wickedness will catch up with you.
You're shouting at me.
Oh, I'm not shouting. Vivian, I pity you. God. Nakuhurumia sana, my daughter. I couldn't even think this man could go this far.
Eh? Wapi?
Why do you stoop so low? Sleeping with a girl the age of your daughter.
Wewe nikifika nyumbani nitakutandika sana wewe. Piga tu pana, piga tu mdomo hapa.
Ah!
Kuja hapo. Unaleta mtoto mpaka huku unaona kama unataka kumharibu.
Mr. Igo. Utaenda kunitandika, si ndio? After doing this to your friend's daughter.
Ah.
Why are you so ignorant?
I came for the rent.
Oh, where is the rent? Kuja. Pandisha trouser. Kuja. Kuja. Mr. Kombo. In fact, even before you talk, have you been using protection?
For what?
Oh, for what? Umesahau tuko wagonjwa?
You was there when the doctor was telling me siwezi zaa, alafu you are making.
So kama huwezi zaa, unataka kuambukiza wao watoto ugonjwa.
Is that why you brought our daughter here?
Why are you like this?
Leta shati yangu.
Why are you so heartless? Yaani wewe.
Pamela, why are you shouting?
Mbona?
This was a very small thing. You are making it as if I am.
Small thing. Oh, it is not a big deal.
Kwani kukuja kudai rent yangu paka unakuja na mtoto paka huko.
My God, Mr. Kombo, these kids are orphan. They have nobody to look up to.
And what is that supposed to my house?
Okay, let me ask you. If somebody did this to your daughter,
Hey, okwa mfumbe sisuche.
oh, so hawa si watoto walizaliwa na mtu tena rafiki yako.
Usiwahi leta mtoto wangu mahali kama hapa siku nyingine. Unasikia?
Oh, kwa hivyo unajua kuna mtoto.
Eh.
Imagine hawa watoto hawana mtu wa kuangalia, wameshindwa kulipa rent. How will they afford the lifestyle?
Nilikuwa nimekuja kuchukua rent yangu. Kumbe hata wewe unajua hawajiwezi kulipa rent. That's the only way she can is to pay my rent. Yes?
My God, Mr. Kombo, this is not the only house we have. You have an estate.
Yes.
You have so many other plots.
Yes.
So, hii nyumba tu ndio itakufanya maskini.
Hata nikuwe na nyumba 100, mimi mwenyewe ndio najua vile nilifanya kazi ndio tukapata hizi nyumba. Unasikia? Chenye inatakikana uweke kwa akili yako, usiniharibie mtoto tafadhali.
Oh.
You are
Hey, my friend, unaenda wapi?
Unataka kujua niende ndio unafanya ufanye nini?
Mzee amesema hakuna mtu kuondoka hapa.
Mzee, wewe na mzee wako na sheria zako.
Eh? Basi, niko kazi.
Nifungulie geti.
Hawendi mahali.
Nifungulie geti.
Hawendi popote.
Mbona ni kwetu lakini mnanipimia maisha? Nasema nifungulie geti.
Hii ni kazi tumepewa.
Kazi gani? Mimi nataka kuondoka.
Basi hauondoki.
Amwezi mnataka kuja ndio mfanye nini?
Unaenda ukienda wapi? Rudisha mwili huko.
Sirudi, sirudi.
Mzee amesema hakuna mtu kupita hapa.
Wewe na mzee wenu, sawa? Hamnijui.
We nani?
Si ndio?
Utaki.
Rudisha mwili.
Sawa? Haina shida. Lakini hamnijui, niko na nyinyi.
Anaringa hata hana eni. Yeye anakuliwa na mzae na sisi tuko hapa vijana.
Lakini hawezi fanya kitu.
Tuni wajinga hapa.
Lakini si inabidi tu. Mzee ndo ameweka hivyo. Inabidi walipe madeni.
Ai, lakini kwenda.
Vivian. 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 Suzy amenipigia simu. Tukutane mahali tuzungumze. Lakini cha kushangaza, wapumbavu waliko kwenye geti wamesema tusitoke. Kisa na maana, baba Suzy amesema tusitoke. Tutaishi hivi hadi lini? Kukaziwa maisha hadi lini? Nimechoka. Vivian, kweli nimechoka. Kwani baba Suzy atakuwa anatupangia kila kitu katika hii nyumba? Kutoka lazima. Mimi nimechanganyikiwa sana.
Ashula, mbona hukuja na venye tulikuwa tumezungumza vizuri?
Hivi unajua nilizuiliwa, singeweza kufika.
Na nashangaa mambo ya kuzuiliwa. Hata mimi kuingia hapa imekuwa shida.
Hivi ndio maisha yaliyoko siku hizi.
Alafu nilikuja hapa juzi, Levi amekasirika, hataki kuongea na mimi, ananiongelesha vibaya. Kwani nimefanya nini?
Acha nikueleze kitu. Katika maisha ya binadamu, si siku zote mtu kuwa sawa. Kila siku binadamu kuwa na mood zake. So enda ulimpata Levi katika hali ambayo hajielewi.
Alafu isitoshe, baba yangu mzazi kwa hii bedroom yako, Na Vivian pants down. Ni nini inaendelea jamani? I am confused.
Suzy, yanayofanyika humu ndani ni mengi.
Mengi?
Hivi unajua babako alikuwa anatuhamisha. Alikuwa ashatoa kila kitu nje, ilikuwa imebaki sisi kuondoka.
Hana huruma.
Lakini kwa bahati nzuri walizungumza na Vivian. Katika mazungumzo ya Vivian na babako, babako alimlazimisha Vivian wafanye mapenzi iwe kama kodi.
Lakini babangu hana utu. Ako na roho ya unyama. Na vile nilikuwa nimemkasirikia Vivian, nikamwambia maneno zingine ngumu sana. Nenda uambie Vivian basi nimemsamehe.
Asante sana kwa kumsamea na kumuelewa. Hii kwa kupenda kwake.
Sasa ndio Juta kumwongelesha vibaya. Kumbe babangu. Lakini usijali, nitaenda kuzungumza na mamangu.
Jaribu kuzungumza naye, maanake hapa maisha imekuwa ngumu.
Tutajua la kufanya.
Mwongeleshe angalau tupate jawabu la hili swali.
Tutajua la kufanya. Lakini we nawe, mbona ile siku ulifanya hivyo?
Nakwambia, acha hata nisikwambie. Yaani majanga yako. Yaani hata siku hizi hata kukohoa ni shida.
Unajua ulinishangaza sana.